بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد يكم شكور الله جل في علاه na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa na mfululizo wa darsa letu la aqida kupitia kitabu cha Khudh Aqidataka min alkitabi wassunnati sahiha, chukua aqida yako kutoka katika kitabu bimaana ya Quran, wasunnati sahiha bimaana hadithi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah, takriban tumekwisha soma darsa kama tano. Darasa letu lililopita lilikuwa likisema ni nini ihsani katika ibada? Ma huwa al-ihsanu fil ibada? Ni nini ihsani katika ibada? Yuko wa kunijibu hilo? Ni nini ihsani katika ibada? Mashekhe, yuko wa kujibu? Sheikh wangu.
Muraqabatullahi ta'ala fil ibada.
Al-ihsanu huwa muraqabatu Allahi ta'ala fil ibada. Muraqaba ni mtu kuamini, mtu kutambua, mtu kufahamu, mtu kukumbuka ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuona, anatumulika, anatufuatilia katika ibada. Tayib, nani anaweza akanipa dalili ndani ya Qur'ani inayoonyesha Allah tunapofanya ibada anatuona? Naam, shekhe wangu.
Alladhi yaraka hina taqum
Naam,
wa taqallubaka fi sajidin.
barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika suratu Ash-Shu'ara, watawakkal 'ala al-'azizi ar-rahim, ewe Muhammad, mtegemee yule mtukufu mwingi wa rahma, mwingi wa kuraham, ambaye ni nani? Ni Allah. Alladhi yaraka, ambaye anakuona. Anakuona wakati gani? Wakati wote. Lakini katika aya anamwambia alladhi yaraka hina taqumu, ambaye anakuona pindi unapoamka usiku. Kufanya nini? Kufanya nini? Mtume alikuwa anaamka usiku kufanya nini? Kufanya ibada. Kwa hiyo Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Watawakkal ala al-azizi ar-rahim, namtegemee Allah ambaye ni Aziz, ni Rahim, alladhi yaraka, ambaye anakuona, hina taqumu, pindi unapoamka usiku kwa ajili ya kisimamo, wataqallubaka fi sajidin, na pindi unapogeuka geuka pamoja na wenye kusujudu. Tuko pamoja? Ushahidi wa hadithi kwamba ihsan, Allah anakuona. Ushahidi nani anaweza kutupa? Yule yule. Haya, mpelekee.
Al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
Naam. Naam, hadithi hii ni hadithi ya Jibril alayhi salam iliyokuja katika Sahihu Muslim, na pia ukienda kuangalia Arbauna Nawawi, kitabu cha Arbauna Nawawi utakikuta kurasa za mwanzoni. Jibril alayhi salam alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umbo na umbile la kibinadamu. Alivaa mavazi gani? Mavazi meupe sana. Akawa ana nywele za rangi gani? Nyeusi sana. Haonyeshi athari ya safari, lakini ni mgeni, hakuna anayemjua. Akaanza kuweka kugonganisha au kuunganisha mabega yake kwa mabega ya nani? Ameyaegemeza magoti yake kwa magoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza maswali mengi, akamuuliza kuhusiana na Uislamu, naye Mtume akasema Uislamu ni nguzo ngapi? Tano. Akamuuliza nguzo za imani, naye Mtume akajibu kwamba nguzo za imani ziko ngapi? Sita. Akauliza nguzo ya ihsan, Mtume akamwambia nguzo ya ihsan ni moja, nayo an ta'budallaha kaannaka tarahu. Ihsani hasa katika ibada, ndugu zangu, umwabudie Allah kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe basi humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye Allah anakuona. Kwa hiyo ihsan katika ibada, umwabudie Allah kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni, jua na tambua ya kuwa yeye anakuona. Hii ndio ihsan. Mimi naomba tarehe 9 wakati tunafunga darasa hili kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweke kamtihani kadogo kwa mdomo, tutauliza challenge hizi, anaipatia nitamwandalia zawadi. Tuko tayari inshallah? Mazinge, jipange. Hayo hayo tu, sina nje ya hayo. Tayeb, hivi sasa tunaingia katika somo letu la sita, nalo ni sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kutuma mitume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sin sual. Tuchangamke basi. Sin sual. Limadha arsala Allahu ar-rusul? Limadha arsala Allahu ar-rusul? Tena jim jawab. Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi. Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi.
Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi wa nafyi shirki anhu. Wa nafyi, ye jamani, wa nafyi shirki anhu. Sin sual, limadha arsala Allahu ar-rusul? Jim jawab, arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi. Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi wa nafyi shirki anhu. Wa nafyi ye wai wa nafyi shirki anhu. Qala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. At-taghutu ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghayri Allah. Ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghayri Allah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam wal anbiya'u ikhwa. Tena wadinuhum wahid. Alhadith muttafaqun alayhi. Sin sual, limadha arsala Allahu ar-rusul? Jim jawab, arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi wa nafyi ash-shirki anhu. Qala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. At-taghut ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghayri Allah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam wal anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid. Alhadithu muttafaqun alayhi. Sin sual, limadha arsala Allahu ar-rusul?
Jim jawab. Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi
Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi
wa nafyi ash-shirki anhu.
Wa nafyi ash-shirki anhu.
Qala ta'ala
Qala ta'ala
walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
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 An i'budu Allaha
An i'budu Allaha
wajtanibu at-taghut.
Wajtanibu at-taghut.
Wa qala sallallahu alayhi wa sallam
Wa qala sallallahu alayhi wa sallam
wal anbiya'u ikhwa
wal anbiya'u ikhwa
wa dinuhum wahid.
Wa dinuhum wahid.
Alhadithu muttafaqun alayhi.
Alhadithu muttafaqun alayhi.
Mnaweza kusoma peke yenu? Haya, hebu someni sikia.
Sin sual.
Naam.
Limadha arsala Allahu rusul?
Naam.
Jim jawab.
Naam.
Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi.
Naam.
Wa nafyi shirki anhu.
Sawa.
Qala ta'ala.
Naam.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
Naam.
An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
Naam. Naam.
At-taghut ash-shaytanu da'i ila ibadati ghayri Allah.
Rudia at-taghutu.
At-taghut ash-shaytanu da'i ila ibadati ghayri Allah.
Aha.
Wa qala sallallahu alayhi wasallam wal anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid.
Naam. Naam.
Al-hadithu muttafaqun alayhi.
Ma sha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Limadha arsala Allahu ar-rusul?
Limadha arsala Allahu ar-rusul?
Kwa nini Allah ametuma mitume?
Kwa nini Allah ametuma mitume?
Mitume sio mtume mmoja. Kwa nini Allah ametuma mitume?
Kwa nini Allah ametuma mitume?
Jim jawab.
Jim jawab.
Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi.
Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi.
Amewatuma ili walinganie watu kwa ajili ya ibada yake.
Amewatuma ili walinganie watu kwa ajili ya ibada yake.
Tena amewatuma
Amewatuma ili walinganie watu kwa ajili ya ibada yake.
Wa nafyi shirki anhu,
Wa nafyi shirki anhu,
na kukataa shirki dhidi yake.
Na kukataa shirki dhidi yake.
Qala ta'ala,
Qala ta'ala,
amesema Allah mtukufu,
amesema Allah mtukufu,
walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula,
walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula,
na hakika tumetuma katika kila umma mtume.
Na hakika tumetuma katika kila umma mtume.
Wa dinuhum an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut,
An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut,
ili wamwabudie Allah na wajiepushe na taghut.
Ili wamwabudie Allah na wajiepushe na taghut.
Taghutu, taghuti, ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghairi llahi. Taghuti ni sheitani anayewalingania watu kufanya ibada kwa kinyume cha Allah, kumwabudia asiyekuwa Allah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu yake, wal anbiya'u ikhwa, na manabii ni ndugu, wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Sin sual, limadha arsala Allahu ar-rusul, kwa nini Allah ametuma mitume? Jim jawab, arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi, amewatuma kwa ajili ya kulingania ibada yake. Wa nafyi shirki anhu, na kukataa shirki juu yake. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumetuma katika kila umma mtume. Ani'budu llaha, ili kumwabudia Allah peke yake. Wajtanibu taghut, na wajiepushe na taghut. At-taghutu, taghuti, ash-shaytanu ad-da'i, ni shetani anayelingania watu, ila ibadati ghairi llahi, kwa ajili ya kumwabudia asiyekuwa Allah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu yake, wal anbiya'u ikhwa, na manabii ni ndugu, wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake Na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hebu someni peke yenu nisikie. Naam. Naam. Kwa nini Allah ametuma mitume? Sawa? Naam. Sawa. Amewatuma. Mbona mna nani mpaka hata sisikii? Amewatuma, amewatuma ili kulingania watu katika ibada yake, sawa? Wanafyi na sawa, kukataza shirki juu yake, sawa. Qala, ndio. Naam. Na hakika tumetuma katika kila umma. Hebu rudia tena. Sawa. Naam. Ili kuwaita watu kumwabudia Allah, sawa? Na kuwaambia wajiepushe na taghut, sawa? At-taghutu, twende. Ndio. Nani mtu mmoja peke yake anaweza kutusomea? Limadha arsala Allahu ar-rusul?
Kwa nini Allah ametuma mitume?
Safi. Kwa nini Allah ametuma mitume? Jim, jawab: arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi
Amewatuma ili wawalinganie watu katika ibada yake
wa nafyi shirki anhu,
na kukataza shirki dhidi yake,
juu yake. Rudia.
na kukataza shirki juu yake.
Qala ta'ala
Sema Allah mtukufu,
walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula
na hakika tumetuma katika kila umma mtume
an i'budu Allaha
ili wamwabudie Allah
wajtanibu at-taghut,
na wajiepushe na matwaghut,
na mwepukeni. Imekuja moja kwa moja sigha ya khitab katika sigha ya amri, na mwepukeni, jiepusheni na taghut. Aya, na jiepusheni na taghut, sema hivyo.
na jiepusheni na twaghut.
At-taghutu ash-shaytanu ad-da'i
Twaghuti ni sheitani anayelingania
ila ibadati ghayri llahi.
katika ibada isiyokuwa ya Allah.
Masha Allah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam
Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
wal anbiya'u ikhwa,
na mitume ni ndugu na manabii ni ndugu,
manabii, wa dinuhum wahid.
dini yao ni moja.
Alhadithu muttafaqun alayhi,
Hadithi imewafikishwa juu yake,
imewafikiwa
imewafikiwa juu yake
na nani sasa? Umewafikiana
Na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim.
Mashaallah. Haya, kwa mara nyingine nitasoma peke yangu kwa wale ambao wamesahau sahau, wana penseli zao na kalamu zao, mnaweza mkaandika hizi tafsiri. Na nimesema inshallah Jumamosi ya tarehe 9, Allah akipenda, mwezi unaokuja tufunge darsa hili kwa ajili ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kama mnavyojua, na mimi naanza mchaka mchaka chinja, na tayari nishaanza ya mashindano ya Qur'an, na inshallah na nyinyi vile vile mtusupport kwenye hilo inshallah. Kwa hiyo tarehe 9 nitauliza maswali machache kwa mdomo, watakaoweza kujibu nitaandaa zawadi inshallah kwa ajili ya mtu kuingia kwenye Ramadhani inshallah iweze kumsaidia inshallah. Haya. Sin sual, limadha arsala Allahu ar-rusul? Manake kwa nini Allah ametuma mitume? Jim jawab, arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi, amewatuma ili kuwaita na kuwalingania watu katika ibada yake. Wa nafyi shirki anhu, na kukataa na kukataza shirki juu yake, juu ya Allah. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumetuma katika kila umma, tumetuma mjumbe, mtume. Ani'budu llaha, ili kuwaambia hao watu wao mwabudini Allah peke yake. Wajtanibu taghut, na jiepusheni na taghut. At-taghutu, sasa huyu taghuti ni nani? Ash-shaytanu da'i, ni shetani, ni shaitan anayewaita watu, anayewalingania watu ila ibadati ghairi llah, katika ibada ya asiyekuwa Allah. Huyu ndo taghut. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume, rahma na amani ziwe juu yake, al-anbiya'u ikhwa, manabii ni ndugu, wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Jamani, tumeelewa eh? Haya, naomba niingie kwa kusherehesha sharhi ambayo mara nyingi napenda kutumia ni ile ambayo ni sahali sana, nyepesi sana, ili wale wanaoanza kuanzia chini wanielewe. Darasa zangu hizi haziwahusu mashekhe. Kadhalika mashekhe wakiona namna ninavyoziendesha wasizichukulie kama nawafundisha wao au wanafunzi walioanza kusoma ilmu. Mimi naanza na watu wa chini kabisa, na sisemi wote ni watu wa chini, mko level tofauti tofauti. Tayib, leo tunataka tufahamu malengo makuu ya Allah kuwatuma nani? Mitume. Swali shekhe kalijenga katuambia, limadha arsala Allahu rusul, kwa nini Allah ametuma mitume? Kwa nini Allah ajisumbue kwa lugha ya mitaani? Maana kuna watu wanaweza kuona kwa nini Allah ajisumbue. Kiuhakika Allah hajisumbui. Sawa jamani eh? Kwa nini Allah atume mitume? Kwa nini Allah aagize mitume mbalimbali, manabii mbalimbali? Kwa nini? Nini malengo makuu ya kutumwa kwa mitume? Tena mashehe zangu, si mtume mmoja, mitume hasa.
Na leo tutajua kwa ikhtisari idadi ya manabii ambao Allah kawapa wahyi na idadi ya mitume aliyowatuma. Sawa jamani? Arsalahum lid-da'wati ila ibadatihi, Allah amewatuma mitume wote kwa minajili ya kuwaita watu, kuwalingania watu ili waje katika ibada ya Allah, ili wamwabudie Allah peke yake ibada iliyotakasika, wa nafi shirki anhu, na kukataa na kuwakataza watu shirki juu ya Allah. Kwa hiyo mazinge, malengo makuu ya Allah kuwatuma mitume ni kuwalingania watu, kuwaita watu katika ibada ya Allah peke yake, na kukataa na kuwakataza kufanya shirki juu ya Allah. Sawa jamani? Qala ta'ala, Allah mtukufu amesema katika suratul Nahli, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumetuma, tumeagiza, tumepeleka katika kila umma mtume, mjumbe. Hii chapa maana yake hakuna umma ambao haujapelekewa mtume. Allah akasema kwenye Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika bila ya shaka tumetuma, tumepeleka, tumeagiza katika kila umma mtume. Malengo nini ya Rabb? Ani'budu llaha, ili kuambia watu wao mwabudini Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wajtanibu taghut, na kuambia watu nini? Najiepusheni na taghut. Kwa hiyo aya inasema hakika kila umma tumewapelekea mtume. Huyu mtume anaitumwa, mitume wote waliotumwa kauli mbiu yao ilikuwa ni moja, wanaombea watu nini? Ani'budu llaha. Nini maana yake? Mwabudieni Allah peke yake, eh? Wajtanibu taghut, maana yake nini? Najiepusheni na taghut. Tayib, taghut ni nini? Ash-shaytan. At-taghutu ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghairi llah. Taghuti ni shaitani anayewaita watu, anayewalingania watu katika ibada isiyokuwa ya Allah. Kwa hiyo leo ukimsikia mtu anakuambia toka huko uliko njoo muabudie Yesu, taghuti si taghuti? Mtu akwambia toka huko uliko bwana njoo muabudie sijui nabii gani, taghuti si taghuti? Taghuti ni mtu yoyote anaishawishi watu waache kumwabudia Allah, Mola wa haki, muumba, mlezi, waje wamwabudie asiyekuwa Allah. Huyo ndo taghuti. Sawa jamani? Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wal anbiya'u ikhwa, na manabii ni ndugu. Katika riwaya nyingine imekuja al anbiya'u ikhwa, riwaya nyingine imekuja min allat, allat wa ummahatuhum shatta, hakika manabii wote ni ndugu. Riwaya nyingine ya Mijei inasema baba zao ni moja, mama zao ni tofauti. Kwa hiyo Mtume anasema hakika manabii wote ni ndugu. Hadithi nyingine inasema ndugu kwa baba, kwa mama, kwa baba, mama tofauti. Wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Hadithi hii Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim wamewafikiana katika mapokezi yake, katika mapokezi, katika sanad, katika njia, katika mfumo, katika namna zote wamewafikiana katika mapokezi. Ndio maana inaitwa muttafaqun alayhi.
Wamewafikiana, ni kila mmoja namna alivyoipokea na huyu wamewafikiana wote kwa namna zote ya mapokezi. Tumefahamiana mashekh? Tayib. Kwa hiyo leo tunasoma kwa nini Allah katuma mitume au manabii? Mitume. Kwa maana hiyo kuna watu wawili, kuna nabii na kuna mtume. Tayib. Mal farqu baina an-nabiyyi war-rasul? Nini tofauti baina ya nabii na mtume? Wanawachuoni wako waliowafanya hao kuwa ni kitu kimoja, lakini wengi wanasema nabii na mtume ni watu wawili tofauti. Wakasema annabiyu, nabii ni nani sasa? Huwa alladhi uhiya ilayhi bi shar'in, nabii ni yule aliyepelekewa wahyi na sheria maalum. Walam yu'mar bitabligh, na hakuamrishwa kulingania, kufikisha ile wahyi aliyopewa, ile sheria aliyoshushiwa. Huyo ndo nabii. Warasulu, na mtume, man uhiya ilayhi bishar'in, na mtume ni yule ambaye kapelekewa wahyi, kapelekewa sheria, wa umira bitabligh, na kaamrishwa afikishe, alinganie. Tumeelewa tofauti yao? Wote wawili wameletewa wahi na wakaletewa sheria. Mmoja hakuambiwa sasa fikisha, fundisha, lingania kile ulicholetewa, hakuambiwa, kaachwa. Huyo ni nani? Nabii. Na mtume baada kushushiwa wahi na kupewa sheria akaambiwaje? Nenda kafikishe. Tumeelewana? Kwa hivyo wakasema wanawachuoni wa tauhid, nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nubbi'a biiqra wa ursila bilmuddathir, amepewa unabii kupitia suratu Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume wetu Muhammad kapewa unabii kupitia sura gani? Suratu Iqra. Jibril alipomteremkia katika pango akamshika akambana, Iqra, soma. Naye akawa anasema ma ana biqari, mimi si msomaji, si mwenye kusoma. Iqra, hivyo hivyo, huku anambana mpaka akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwa hiyo akashushiwa wahi kupitia sura gani? Iqra. Kisha akapewa utume kupitia sura gani? Suratul Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika funika, qum, simama, faandhir, ufanyaje? Waonye watu. Bimano ndo rasmi kafanya nini? Katumwa. Kwa hiyo ulihifadhi hilo kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume au ni nabii? Ni mtume na nabii. Mmekosea? Shehe wangu umepotea. Ni nabii na kati ya unabii na utume kipi kinachoanza mashehe? Unabii ndo unaanza. Walidhalika Allah katika sura 33 Suratul Ahzab anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, wala hakuwa Muhammad baba wa mmoja wenu, walakin rasulullah, lakini Muhammad ni nani? Ni mtume wa Allah. Wa khataman nabiyyin, na ni mwisho wa mitume au manabii? Mwisho wa manabii. Kwa nini hakusema mwisho wa mitume wakati Mwanzoni mwa aya Allah hakumwita nabii, kamwita mtume. Makana Muhammadun, hakuwa Muhammad, aba ahadin min rijalikum, baba wa mmoja wenu, baba wa watu katika nyinyi, sawa. Walakin rasulallahi, lakini kasema mtume au nabii, mjumbe wa Allah, mtume wa Allah, wa khataman nabiyina. Na mbona kusema wa khatamal mursalina, na mwisho wa mitume? Kwa sababu juu kule mwanzo kaanza na nani? Kasema Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hiyo ilikuwa kiuzani yapendeza aseme na ni mwisho wa mitume, lakini hakusema mwisho wa mitume, kasema mwisho wa nini? Wa manabii. Hii aya ndugu zangu kina Sheikh Nasib ndio aya iliyofunga unabii na utume. Ikiwa Allah ameblock unabii, hauendelei tena, umeishia kwa Muhammad, kuna mtume atakayekuja? Yaani ni sawa na serikali sasa hivi iseme chuo cha ualimu kinafungiwa, hakuna chuo cha ualimu Tanzania. Au tuseme hakuna chuo cha, hakuna shule. Sawa? Tunafunga shule zote, hakuna mwanafunzi. Kama hakuna mwanafunzi, maana yake na huko juu hakuna mwalimu. Sasa ikiwa Allah ule unabii ambao ndo chanzo, ambao ndio asli, ambao ndio msingi, ili mtu awe mtume sharti lazima ashushiwe wahyi na apewe sheria, si ndio? Sasa Allah ana block unabii tena umeishia hapo. Ndio maana Allah ametumia ufundi wa hali ya juu. Alichokizuia hapa ni unabii na si ili uwe mtume lazima uwe nabii. Manake mtume ni nabii aliyeshushiwa wahyi na akapewa sheria. Sasa wahyi imeblokiwa, imefungiwa, sheria hazikushukii tena, kuna utume tena hapo? Tayib, wakasema baadhi ya wanawachuoni, si kila nabii lazima awe mtume. Wanasema wanawachuoni, dokta, wanawachuoni wanasema hivi, si kila nabii ni mtume, lakini kila mtume lazima awe. Tumeelewana? Nageuza shilingi. Si kila mwanafunzi awe mwalimu, sawa si sawa? Lakini kila mwalimu lazima awe. Tumeelewana eh? Hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni wa tauhid. Kwa hiyo nabii ni yule aliyeshushiwa wahyi kisha akapewa sheria, na mtume, nabii ameshushiwa wahyi na akapewa sheria, lakini hakuagizwa kulingania, kufikisha, kueneza da'wa, kusomesha. Lakini mtume kashushiwa wahyi, kapewa sheria, kisha kapewa amri, sasa nenda. Tayib, swali ni nani nabii wa kwanza? Anaweza kujibu? Pelekeni maiki. Haya, nani nabii wa kwanza? Mashekhe Nuhu, nabii wa kwanza. Shehe wangu jaribu nawe, mazingi ya veterinari kachemsha.
Nabii wa kwanza ni Nabii Adam alayhi salam.
Takbir. Wanawachuoni wanasema nabii wa kwanza ni nani? Nabii Adam. Nabii Adam alayhi salam, chapa. Wanawachuoni wameikhtilafiana, alikuwa nabii tu au alikuwa na mtume pia?
Nabii Adam alikuwa ni nabii tu, hakuwa mtume.
Wanawachuoni wameikhtilafiana. Wako waliosema alikuwa ni nabii, ushahidi wao wanasema yeye ni wa kwanza, yeye ndio wa kwanza kuumbwa, yeye na mkewe na watoto wake, kwa hiyo atatumwa kwa nani? Hamna watu. Sawa. Wengine wakasema hapana, ni nabii aliyepewa sheria Na ni mtume, lakini hakuwa mtume rasmi, alikuwa akifundisha tu familia yake, akilingania familia yake. Ndio maana wakasema wengi ni nabii wa kwanza, si mtume. Special mtume bado hajawa special mtume kwa kauli ya Qur'ani, sawa?
Ila ameutumikia utume au
Ameutumikia ndio, kwa sababu si ndio baba yetu, ndio tuseme mtu wa kwanza, na ameamrisha watoto wake na familia yake mema na akawakataza mabaya, ni ndio kalingania, ndio utume wenyewe.
utume wenyewe.
Tumeelewana? Alafu nabii wa pili mtoto wake anaitwa Shaith. Anaitwaje? Shaith. Imuhifadhi hiyo. Unaweza kufikiri jina sio kama la nabii wa pili huyo. Adam wa kwanza mwanaye anaitwa Shaith. Sema Shaith. The. Kwa wale ambao hawajui kutamka ile herufi tani ni T na H. Shaith, S H S H alafu Shaith, A Y T H, Shaith. Huyo nabii wa pili huyo. Tumeelewana mashehe zangu? Sawa eh? Tayib, ni nani mtume wa kwanza? Tumeshamjua nabii wa kwanza. Nabii wa kwanza Nabii Adam. Nabii wa pili Shaith, mtoto wake eh? Haya, mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu huu nani? Mpe shehe wangu.
Mtume wa kwanza Nuh.
Takbir. Mtume wa kwanza nani? Nuh. Qur'ani sura ya 4, Suratun Nisa, aya nambari 163 inathibitisha, inasema inna auhaina ilaika, hakika yangu mie Allah nimekuletea wahi wewe Muhammad, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyopata kumpelekea wahi nani? Nuhu, wanabiyina min ba'dihi, na manabii wengine baada yake. Jamani, wale waelewa sana, wameelewa? Allah anamwambia Mtume Muhammad, hakika yangu mie nimekuletea wahi kama nilivyoipeleka wahi ile kwa nani? Kwa Nabii Nuh na manabii waliokuwa baada yake. Kwa hiyo Nuh hapa ndo mtume wa. Na katika hadithi iliyo sahihi, hadithi ya shafaa ya maombezi, jua litakaposogezwa kadri ya maili moja, watu watakwenda kwa baba yetu Adam. Wewe ndo baba yetu, mzazi wetu, chanzo chetu, msingi wetu, tuondolee kwa, tumuombee kwa Allah tuondolee. Adam atasema atakayeyasema, asema nendeni kwa Nuh. Nuh atamwambiaje? Wewe ndio mtume wa kwanza uliyetumwa. Ushahidi wa pili kwenye hadithi kwamba Nuh ni nani? Haya ndugu zangu, Sheikh Chapa, Nuh amelingania miaka mingapi? 950. Buku kasoro ngapi? Nielewa nikisema buku eh? 1000 kasoro ngapi? Yaani mwalimu wa kwanza duniani wa tauhidi kafundisha miaka 950. Alipaswa awe na wanafunzi wangapi? Mamilioni, matilioni, mazilioni. Uongo bwana? Qur'an nasema fama amana ma'ahu illa qalil, hakuna waliomwamini isipokuwa wachache. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabtais. Akapelekwa wahi maalum Babu Ali, akaambia wewe Nuhu, hawatuamini tena isipokuwa hao hao waliokuamini, kwa hivyo usikate tamaa. Unajua wafasiri wa Qur'an wanasema alipata wanafunzi wangapi? Wafuasi wangapi? Hebu otea 80. Takbir. Jamani, yaani nyinyi wanadamu wabishi mjue nyie. Du. Mtume wa kwanza shekhe kimasomaso, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan. Hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake, akaketi kwao miaka 1000 kasoro 50. Ndio ngapi?
1000 kasoro 50 Allah anasema amekaa nao kuwafundisha. Ndio miaka mingapi 1000 kasoro 50? 950 jamani. Lakini ndugu zangu, waliomfuata wakamwamini na kumwamini Allah na wakaishika tauhid, wakasema hatutaki ushirikina wala tawaghuti wala shetani wala ibilisi, ni watu 80 tu. Tumefahamiana jamani? Tayib. Manabii wako wangapi? Idadi ya manabii ni ngapi? Andikeni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema manabii wako 124,000. Andikeni, utakuja kukosa zawadi. Manabii wako ngapi Sheikh Nasib? 124,000 manabii wa Mungu wao. Mitume wako wangapi Sheikh Mazinge? 313. Nyinyi mnawajua 25 tu, si ndio hivyo? 25 ndio waliotajwa ndani ya Qur'ani, waliosalia hawakutajwa. Haya, nauliza tena. Bwana Mtume ameulizwa idadi ya manabii ni ngapi? Manabii akasema 124,000. Akaulizwa mitume wako wangapi? Akasema 313. Majemedali wa Allah, madai wa Allah, mitume wa Allah, walinganiaji wa Allah 313. Shechapa. Katika manabii 124,000 wa kwanza wao ni nani? Adam. Katika mitume 313 wa kwanza wao ni nani? Nuh alayhi salam. Katika mitume 313 wa mwisho wao aliyefunga dimba ni nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu, somo letu la leo, malengo makuu ya kutumwa kwa mitume. Tumepata kufahamu kwamba Allah amewatuma mitume ili kuwaita watu, kuwalingania watu katika ibada yake, wamwabudie yeye peke yake, na wawakataze watu kufanya nini? Kufanya shirki. Allah amesema ndani ya Qur'an, hakika tumetuma katika kila umma mtume au mjumbe ili kuambia watu wake mwabudieni Allah peke yake na jiepusheni na tawaghut. Tawaghut, wanawachuoni wa tauhid wanamuita, ana maana mbili. Kwenye kitabu chetu imetajwa maana moja ya tawaghut. Maana ipi? Shaitani ambaye anayewalingania watu katika ibada isiyokuwa Freemason. Tawaghut sio tawaghuti. Hata kikasirika watufanyi chochote, si ndio bana chapa? Au mnaogopa watu chochote? Si kila shaitani, hiyo muelewe. Shaitani addai, anayewalingania watu katika ibada isiyokuwa nani? Kwa kama kuna shaitani Muislam, jini Muislam, yeye hawaiti watu katika ibada ya asiyekuwa Allah, huwezi kumuita tawaghut. Sawa? Katika kitabu hichi. Katika vitabu vingine tawaghut anaitwa ni kila ambaye ameabudiwa kinyume cha Allah ili hali ameridhia. Iandikeni hiyo. Tawaghut katika vitabu vya tauhid jamani, ana maana mbili. Tawaghut katika vitabu vya tauhid ina maana ngapi? Mbili. Maana ya kwanza kwenye kitabu chetu cha leo ni sheitani anayewalingania watu katika ibada isiyokuwa nani? Allah. Maana ya pili, tawaghut kullu ma yu'badu min duni llahi wa huwa radhin bidhalika, kila aliyeabudiwa kinyume cha Allah ili hali ameridhia kuabudiwa. Andika hiyo tawaghut, maana yake ya pili, kila anayeabudiwa kinyume cha Allah ili hali ameridhia. Narudia tena, tawaghut maana yake ya pili ni kila anayeabudiwa kinyume cha Allah ili hali ameridhia.
Narudia tena, taghut maana yake ya pili, kila anayeabudiwa kinyume cha Allah ili hali ameridhia. Nani anaweza kuniambia taghut ni nani kwa tafsiri ya pili? Taghut, shekhi wangu, zunguka kwenye vitabu vya tauhid utakuta ama shaitani anayewalingania watu katika ibada isiyokuwa ya Allah, au utakuta ya pili. Ipi sheikh wangu?
Taghut ni yule anayeabudiwa kinyume cha Allah aliyekuwa ameridhia.
Hali ya kuwa ameridhia. Nabii Isa alayhi salam, swali la kiteknik chapa. Nabii Isa alayhi salam anaabudiwa katika dunia sasa, abudiwi? Taghut si taghut? Takbir! Mashaallah, amenifurahisha hapa. Sio taghut, hajaridhia. Takbir! Sharti ni nini tena? Ni chapa aridhie. Na atamuuliza, ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah? Qala subhanak ma qultu lahum illa ma amartani bih. Ewe Isa, wewe ndio uliowaambia watu wakufanye wewe na mama yako mzazi miungu miwili kinyume cha Allah, waungu wawili kinyume cha Allah. Sema subhanak, umetakasika, sikusema ila yale ulioniamrisha. Firauni aliabudiwa kinyume cha Allah kuabudiwa? Aliridhia kuridhia? Taghuti si taghuti? Tena je, ichukue, itakusaidia hiyo. Usikurupuke ukamuta Muislamu wewe taghuti wewe. Taghuti ama awe shetani anayewaita watu katika ibada isiyokuwa ya nani? Ya Allah. Au taghuti itakuwa ni kila anayeabudiwa kinyume cha Allah ili hali ameridhia. Kama mtu hajaridhia, unaenda kugaragara katika kaburi lake, maskini kisha kufa zake, hana dhambi hata moja, hajakwambia muabudie, ni wewe mwenyewe tu. Tumeelewana ndugu zangu? Haya, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.